Je, umewahi kuwa unatamani kuwa na siku iliyojaa amani, furaha na kicheko? Umekuwa ukitamani kuwa na siku ambayo unakuwepo una furaha? Watu wengi wanakosa amani, watu wengi wanakosa furaha kwa sababu maisha yamejaa vita, maisha yamejaa vipindi vigumu. Sasa hivyo unatakiwa kumaintain amani yako na furaha yako kila siku. Fanya hivi mambo haya matatu makubwa na amani yako itadumu hata katikati ya majaribu, hata katikati ya changamoto, hata katikati ya majanga. Biblia inasema katika Wafilipi 4:4 anasema furahini siku zote, tena anasema furahini. Maana Mungu anatutaka tufurahi siku zote. Hakikisha namba moja, unanena kwa lugha pale ambako unaianza siku yako. Unanena kwa lugha takriban dakika 15, 30 au saa nzima kama unaweza. Unapoamka tu asubuhi, kama una uwezo kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha kabla hujafanya kitu chochote kwenye maisha yako. Anza maombi ya kunena kwa lugha. Hii inaingiza furaha ndani yako, ile amani ya Kristo inakuwa halisi ndani yako. Jambo la pili, hakikisha unasoma mistari ya Biblia ambayo inakutia moyo, ambayo inaweza ikakutia moyo na kukupa kuianza siku yako vizuri. Namba moja ni mstari ambao unaweza kukuta katika Wafilipi 4:4. Biblia inakuasa ufurahi, lakini tembelea mistari mingi ya Biblia ambayo inakwambia usiogope. Mara nyingi Mungu anakwambia usiogope, kwani hata kama uko katikati ya changamoto na majaribu, usiogope. Hakikisha furaha ndani yako inachemka, hakikisha una furaha. Biblia inasema furaha atupayo Bwana au amani atupayo Bwana si kama dunia hii. Watu wa duniani wanafurahi wakiwa na fedha, watu wa duniani wanafurahi pale ambako mahusiano yao yakiwa vizuri, watu wa duniani wanafurahi pale ambako wanaona kila kitu kiko vizuri, lakini watu au wana wa Mungu wenyewe wana furaha always, wenyewe wanashangilia always, kwa sababu furaha yao sio pesa, furaha yao sio majumba, furaha yao sio kitu chochote. Hata katikati ya changamoto anaweza kustahimili, kwa sababu amani yaipokeao sio kama amani ya dunia. Changamoto haziwezi kumstopisha, balaa haziwezi kumstopisha, zinampa challenge ya kusonga mbele, challenge ya kufanikiwa. Mahusiano akiwa hayaendi, unapata wakati mzuri wa kuyaombea. Ikiwa ni changamoto ya uchumi, unapata wakati mzuri wa kupambana, na utashangaa kila kitu kwenye maisha yako kinaenda. Nimekwambia namba mbili, hakikisha unapitia mistari ya kwenye Biblia. Namba tatu, hakikisha kila asubuhi unajitabiria, unajiambia mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi nitavuka kwenye hii changamoto, sitakufa. Ayubu anasema ijapokuwa nitapita katika jaribu, yeye atanitoa kama dhahabu. Majaribu yanamtengeneza mtu kuwa kama dhahabu, yanamtengeneza mtu kuwa wa thamani, yanamtengeneza mtu kuwa bora kuliko jana. Majaribu yanamfanya mtu kuwa na hekima kuliko jana. Hivyo lazima uwe na uwezo wa kujitamkia maneno ya kinabii ya kujionyesha wewe ni mshindi hata ukiwa katikati ya changamoto. Unajiambia mimi ni mzuri hata kama watu wote wanakuambia wewe ni mbaya. Unajiambia mimi ni mshindi hata kama haionekani ushindi wako, vitu vyote vimekwama. Unajiambia mimi nitavuka katika hii changamoto hata kama huoni njia ya kuvuka. Biblia inasema mwenye haki wangu akianguka hata mara saba atainuka tena. Anainukaje? Lazima awe na neno la kinabii ambaye anajitia moyo kila siku na anashinda. Ni nini ambacho kimekuangusha? Ni nini ambacho kinakunyima amani? Unakizungumzisha, unakitazamisha kuwa Mungu wako ni mkubwa. Biblia yangu inasema yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliyeko kwenye dunia. Maana uliyembeba ni mkuu kuliko changamoto hiyo, uliyembeba ni mkuu kuliko ugonjwa huo. Kwa nini ugonjwa kuondolea amani? Kwa nini changamoto ya uchumi kuondolea amani? Unatakiwa uizungumzishe. La, unatakiwa uzungumzishie ubora wako, unatakiwa uzungumzishie strengths ambayo Mungu amekupa, na then nguvu ya Mungu itaingia ndani yako na utashinda. Nimekuambia namba moja, hakikisha unanena kwa lugha kila unapoamka, dakika 15 mpaka lisali moja kama unaweza. Namba mbili, hakikisha unasoma maneno ya Mungu ambayo yanatia moyo, maneno ya Mungu ambayo yanakuambia ufurahi siku zote, maneno ya Mungu ambayo yanakutazamisha mambo mazuri. Namba tatu, ukiwa unataka kuondoka, jitabilie, jiangalie kwenye kioo, jizungumzishe, sema mimi nitaweza. Hata kama watu wote wanakutukana, hata kama watu wote hawaioni potential ndani yako, ukijitabilia unavyojitabilia, ile potential inazaliwa ndani yako. Mungu akubariki sana. Ni mtu wako wa Mungu, Prophet Florian GR. God bless you. Shalom.